رب العالمين الهادي إلى الصراط المستقيم وآله وصحبه أجمعين ومن سار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد، فأقرأ عليكم نص الحديث الشريف الصحيح الذي رواه مسلم: من أتاكم وأمركم جميع واحد على رجل واحد يريد أن يشق عصاكم أو لا شك الراوي يفرق جماعتكم فاقتلوه. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa mjumbe wa Baraza la Ulama au wajumbe wa Baraza la Ulama Taifa, Mheshimiwa Naibu Kadhi Mkuu wa Tanzania, Kaimu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam, wajumbe wa Baraza la Mashehe mkoa wa Dar es Salaam, mashehe wa wilaya, mashehe wa kata, baba yetu mlezi wetu ambaye anaingia, katibu wa BAKWATA mstaafu, lakini ni katibu wa Baraza la Mashehe la Wazee mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano. Mpaka hapa dakika 5 tayari katika 10. Niseme hivi ndiyo asili ya Uislamu. Hivi tulivyo ndiyo asili ya Uislamu. Wakati anakabidhiwa jukumu Bwana Mtume Muhammad la kufikisha Uislamu kwetu, zoezi la kwanza alilopewa ni kulegeza nyoyo za hao watakaokuwa tayari kupokea Uislamu. Zoezi la kwanza lilikuwa hilo, kwa maana ya somo zima la akida. Akida maana yake ni kuregeza nyoyo za wafuasi waheshimu taratibu za dini na mafundisho yake, kwa sababu majukumu ambayo yanakuja mbele yanahitaji utiifu. Zoezi la kwanza lilikuwa hilo, kisha ndiyo zikaja sheria, na sheria mama ni hii, ndiyo sheria namba 1. Kabla ya swala, sheria namba 1 ni hii: watu kuwa kitu kimoja, Waislamu kuwa kitu kimoja. Hata kama kuna baadhi ya maeneo walitofautiana, lakini heshima ya kuheshimu Uislamu iwe juu kuliko ni mtu kujiheshimu mwenyewe.
Nayo ni kuwa kitu kimoja. Ittafaqna ala alla nattafiqa, tumekubaliana tusikubaliane. Wapo watu hata katika dufu wanapenda dufu kubwa, wahamishi. Wapo watu wanapenda dufu ndogo, wahamishi. Katika michezo kuna watu wanapenda rede, wahamishi. Kuna watu wanapenda mpira wa miguu, wahamishi. Kuna watu wanapenda chandimu, kuna kitu kinaitwa chandimu, wahamishi. Yanga acheze, Simba acheze, na huku kuna chandimu, anaelekea kwenye chandimu. Kuna watu wanapenda bao, wahamishi. Kuna watu wanapenda drafti, wahamishi. Kuna watu wanapenda mitala, kuoa mke zaidi ya mmoja, hata kama kitu hana, lakini huo ni uradi wake, umuhamishi. Na kuna watu mke mmoja, hata kama ana majumba kadhaa, ana mapesa kadhaa, lakini humtoi kwenye mke mmoja. Pamoja na kutofautiana huko, na tayari tushakubaliana kama wanavyotuambia watu wa mantiki, ittafaqna ala alla natafika, tumekubaliana tusikubaliane. Baba ndio huyo huyo, mama ndio huyo huyo, sishangae kwenye michezo baba akawa Simba, mke akawa Yanga. Ittafaqna ala alla natafika, tumekubaliana tusikubaliane. Usilazimishe unachopenda wewe, wapende watu wote, kwa sababu naye huyu mwingine ana akili timamu. Sasa tofauti hizo tusiziingize kwenye dini hii. Ndiyo dini, hata kama tulitofautiana hapa pale kule, kwenye dini tubaki kuwa ni kitu kimoja. 13 Shura, hiyo ndiyo jahazi ya maneno haya. 13 Shura, Allah subhanahu wa ta'ala anasema sharaa lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuha walladhi awhayna ilayk wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi kabura ala al-mushrikina ma tad'uuhum ilayhi Allahu yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib. Dakika ni 10, lakini sikiliza umuhimu wa hivi na vocabulary alizozitumia Mungu kwenye aya hii. Hakutumia maneno mepesi mepesi, alitumia maneno ambayo mtu ambaye akili zake ni maktun, sio makhlufu, lazima atasafirisha akili, kama akili yako imepata bahati ya kukhitaniwa. Sharaa lakum min ad-din, amewapangieni utaratibu Allah subhanahu wa ta'ala. Utaratibu huu sio wa kimila, sio wa kichama, sio wa kikabila, sio wa kibiashara, sio wa kisiasa. Akaainisha mina dini, utaratibu mina dini alil hadira, utaratibu wenyewe unaotokana na dini hii. Ukiitaka dini hii, kuna utaratibu umewekwa kwenye dini hii. Usiishi kwenye dini hii ukafuata na kuchukua taratibu zingine na kuacha utaratibu wa dini hii. Mina dini, sheria yenyewe na utaratibu wenyewe watokana na dini hii. Sheria mliowekewa, utaratibu mliowekewa, wala msije mkadhani mmeonewa, mnanyanyaswa. Allah anasema ma wassa bihi Nuha, ni utaratibu ambao Allah alimuhusia kwa utaratibu huo Nuhu, Mtume Nuhu alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam.
Ma wasa bihi Nuha. Anza hapo na muda hautoshi, nagusa na kuachieni vijana wenzangu, mashehe wanajua, dakika 10. Lugha aliyoitumia hapa ma wasa, ametumia tausia ma wasa kwa Nuhu. Sasa anahama anakuja kwetu kwa kiongozi wetu Mtume Muhammad, anabadilisha lugha, atumii usia, walladhi auhaina ilaika iha. Alipofika kwa Mtume katumia neno iha, ameacha neno tausia. Kule mawasa, alipofika kwa Mtume kipekee, walladhi auhaina ilaika iha, ili ukasafiri ukirudi nyumbani, talibul ilmi mwenzangu, ukaone kuna nini hapa, ili uache hizo ngwakwa na mizengwe. Na ndiyo utaratibu huo huo tuliyokuteremshia wewe mtukufu wa daraja Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na aya hii ndani imewataja ulul azmi watano, mitume watano ulul azmi, na wote Allah kawataja kwa majina yao, kasoro Mtume Muhammad amemtaja kwa dhamiri, tashrifan lahu wa ta'dhim, kuonesha yeye ni mwingine. Yeye kaambiwa walladhi auhaina ilaika, jina likafichwa hapo. Siwe na tabia ya kutaja taja majina, unamuita kiongozi mkubwa taja taja majina tu. Jongo wewe, sio adabu. Mungu mwenyewe kaficha, acha ngwakwa. Kwani mtu ukimtaja kwa cheo chake unakonda, unaumwa? Rudi tena, baada ya kumtaja Nabii Nuhu kwa jina, Mtume Muhammad akamtaja kwa dhamiri, anarudi kwa mitume wengine anataja majina. Wama wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa. Na ndiyo utaratibu na ndiyo sheria hiyo hiyo kwayo tuliwahusia waishike mitume hawa Musa, Ibrahim na Isa. Nini jambo lenyewe tuliopewa? Somo liko hapo, an aqimu dina, isimamisheni dini, simamisheni sheria ya dini nyote. Patamu zaidi, na ndiyo dhiki iko hapo, wala tatafaraqu fi. Kwingine kote nimegusa kidogo, hapa nitasema kidogo. Wala tatafaraqu fi, hakusema wala taktalifu fi, wala tatafaraqu. Uislamu haujakataza watu kutofautiana mafuhumu. Uislamu umekataza watu kumegana megana, kuishi makundi. Tunatakiwa tuwe hivi kitu kimoja. Ilikuwa leo Temeke yote iwe hapa, Temeke yote iwe hapa, wala tatafaraqu fi. Sasa ipite ya kwanza fi ifanye kuwa ni dharfiyatul makaniya, kwa hiyo itakuwa ni shibhu jumla fi mahali nasbi ala alhal. Msifarakane hali ya kuwa mumo ndani ya dini, msimegane megane hali ya kuwa mumo ndani ya dini. Pito la kwanza, badili ifanye fi kuwa sababia, wala tatafaraqu fi, na wala msifarakane na wala msimegane megane eti sababu dini. Dini iwe sababu ya kuvunja udugu wa watu. Yani fulani na wafulani hawasemi, tukitafuta sababu nini? Dini. Dini gani mnaofuata nyie? Hamuongei, hamshirikiani, sababu nini? Dini. Mbona dini yenyewe inasema wala tatafaraqu fihi, dini isiwe sababu ya kuwamega na kuwapasueni Waislamu. Hivi ndivyo Uislamu na ndivyo alivyokusudia Allah akatuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mdengereko, Mzaramo, Mdigo, Mzigua, Mruguru, Mnya, Mwezi, Mpogoro, kila mmoja na kabila yake, sote na kutofautiana kwetu, lakini tuwe chini ya mwamvuli mmoja, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nikae chini, nikae chini. Mtume Muhammad katika Sahihi Muslim Aliwaambia wanafunzi wake, na ndiyo sisi wafuasi wake kama Waislamu, ikitokea mumemuona mtu amewajilia, amewavamia, hali ya kuwa ninyi mfumo wenu ni mmoja, chini ya kiongozi mmoja, ujio wake hauko barabara, anataka kuvunja umoja wenu, anataka kuvunja ushirikiano wenu. Sikiliza dini inasemaje? Faqtuluhu, msimcheleweshe, bodoeni kichwa. Ingekuwa ni dola ya Kiislamu, anayetaka kuharibu umoja na ushirikiano wa Waislamu kwenye Uislamu wao, akaja mtu anataka kuwavuruga, dini inaelekeza msimcheleweshe huyu mtu, atakuharibuni katika kila nyanja. Muwaini kwanza, mumtoe yeye. Inna almaslahata alama tuqaddamu ala almaslahati alkhassa, maslahi ya wengi yapewe kipaumbele kulikoni maslahi ya mtu mmoja mmoja. Waislamu, ukiwa salafi, ukiwa ansari, ukiwa Hizbu Tahariri, ukiwa Hizbu Takfiri, utakavyokuwa, tutofautiane katika kuelewa aya na hadithi itakavyokuwa, lakini tuheshimu umoja wetu kama Waislamu. Tukutane kwenye la ilaha illa Allah, tuheshimu dini yetu. Dunia hii hakuna kitu kinachoogopwa kama Waislamu wanapokuwa kitu kimoja. Tunaweza tukafanya lolote hata kama tu maskini, lakini kwa sababu sisi tunatofautiana na wengine. Waislamu wanaishi kwa imani, wengine wanaishi kiakili zaidi. Sisi akili inakuja nyuma ya imani. Kuna wengine akili inatangulia, imani inafata nyuma. Lakini Waislamu imani iwe mbele, akili yako iwe nyuma. Ikifika mahala akili yako na imani zinatofautiana, acha akili yako, shika nini? Imani. Sisi tunakwenda kiimani, na ndio maana unaona masahaba walitoboa. Mtume aliwaambia tuchangie jambo fulani, hakuijadili akili yake, wanangu, familia yangu, aliona hapa ni jambo la imani, alitutika mapesa akapeleka kwa Bwana Mtume, wakafaulu. Mimi na wewe, je, likulli jawadin kabwa wa likulli sarimin nabwa. Hadha wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakuna haja ya kutia taaliki maneno hayo. Aliyemfuatilia shekhe amemwelewa.